Karibu mtazamaji wa ITV katika kipindi kizuri cha Art and Lifestyle. Siku nyingine, wakati mwingine tunakutana hapa hapa kwenye kipindi chetu super kabisa. Naitwa Neema Kibanda, tutakuwa pamoja tukiangalia vitu vizuri. Sitakuwa peke yangu, nitakuwa na mbunifu wa vitu vya nyumbani. Ana mambo mengi sana anafanya, lakini zaidi zaidi leo tutaangalia jinsi ya kuweka nyumba yako vizuri, hasa kwa upande wa mapazia. Tutuweke mapazia aina gani? Tumekuwa tukiona mapazia mengine kimini yanakuwa yananing'inia, mengine marefu yanaburuza mpaka chini yanajikunja, na mengine yako yani nusu mlingoti, yani hivi. Lakini vyote hivyo tutaenda kujifunza hapa hapa kwenye kipindi chetu kizuri cha Art and Lifestyle. Mimi na wewe tukae mkao wa kusikiliza na kujifunza sana. Usituache mtazamaji, kaa nasi mpaka mwisho wa kipindi hiki. Karibu sana kwenye kipindi cha Art and Lifestyle. Nimemwambia mtazamaji asituache kwa sababu niko na mtaalamu wa mambo mengi sana ya nyumbani, lakini zaidi zaidi leo tukiangazia kwenye mapazia, jinsi ya kuchagua mapazia mazuri na pazia likae wapi, la aina gani, yani vitu gani muhimu vya kufuata. Mtazamaji anaitwa Eva Gotora. Eva, karibu sana.
Asante sana, nashukuru.
Zaidi zaidi hapa tuanze kwanza, ninapotaka kwenda kununua pazia ni kitu gani mimi nizingatie?
Okay.
Nataka kwenda kununua mapazia, sijui yawe ya chumbani ama yawe ya sebleni, lakini tu nataka kununua mapazia, ni kitu gani cha muhimu kuzingatia?
Kitu cha kwanza cha kuzingatia ukiwa unahitaji pazia, unatakiwa uangalie kwanza nyumba yako ikoje, rangi ya ukuta ipoje, na pia unaangalia na masofa yako yapoje. Je, masofa yako ni rangi moja au yana rangi zaidi ya moja? Na pia unaweza pia ukaangalia na carpet lako. Carpet yako ina rangi nyingi au ni plain? Kwa hivyo ndo vitu vya muhimu sana vya kuzingatia hasa kwa sebuleni. Na mfano bedroom, mara nyingi bedroom huwa napenda kuwashauri wateja wangu waweke pazia za rangi moja. Kwa sababu bedroom utakuwa una mashuka mengi, mengine yana rangi rangi, kwa hiyo ukiweka pazia za maua au pazia zenye marangi mengi bedroom hapapendezi. Yaani chumba kinakuwa hakiko nadhifu. Lakini ukiweka plain colors bedroom, utatandika shuka la aina yoyote ile, itapendeza na chumba chako kitaonekana ni nadhifu zaidi. Ila sitting room unatakiwa uzingatie sofa zako ni rangi gani, ni plain au zina print, na pia inategemea pia na mteja. Mteja mwingine anapenda pazia ziwe na rangi zaidi ya moja, mwingine anapenda plain, lakini kwa upande wangu mimi naona plain zinapendeza sana sana, hasa neutral color. Neutral color ni pazia ambazo kwanza hazichoshi machoni. Yaani kila siku utaiona tu nyumba yako inakuvutia na inapendeza zaidi, na hata katika upambaji wa nyumba yako haikusumbui sana. Yaani utakuwa na selection kubwa sana ya kublend colors, tofauti na zikiwa zina print zitakuguide sana. Na unatakiwa pia uzingatie carpet unalochagua, je, linaendana na pazia zako, zinaendana na masofa yako, zinaendana na ukuta wako. Hivyo ni vitu vya muhimu sana kuzingatia.
Kwa maana nyingine hapo nikiwa na hiyo kapeti yangu hapo, nitakaa hapo mpaka siku nitakapokuwa nimeachoka mapazia na lenyewe inabidi litoke, au tunafanyaje hivi?
Mfano, ukiwa una carpet plain afu iwe neutral color na zenyewe hazisumbui sana, unaweza ukaweka pazia yoyote ile ikapendeza kwenye pazia ambayo, kwenye carpet ambayo ni neutral na ni plain. Tofauti na nikiwa na carpet na rangi nyingi na nikija kubadilisha pazia sometimes inaweza ikanilazimu pia nibadilishe na ile carpet. Lakini ukiwa na plain carpet haisumbui, unaweza ukaweka pazia aina yoyote ile, hata ukitaka kubadilisha still nyumba yako itaonekana nadhifu. Lakini ukiwa una carpet la rangi nyingi itabidi pia uzingatie na pazia ambayo unabadilisha, je, itaendana na carpet yako au je unaweza ukabadilisha carpet pia ukaweka jingine ambayo litaendana zaidi na pazia zako ambazo utakuwa pia umebadilisha.
Tumsaidie mtazamaji, hizi neutral color unazozisema ni zipi, angalau na yeye apate pale kuelewa kwamba hii na hii na hii hizi ndio neutral, na huku na huku nisiguse.
Okay. Neutral color mara nyingi ni white au creamish off white kama hizi unavyoziona hizi ni white. Alafu pia kuna beige, Hiyo beige ni kama rangi ile ya maziwa chafu chafu kidogo hivi. Hiyo nayo ni neutral.
Chai ya maziwa
Ehe. Alafu pia kuna grayish ambayo sio dark, ni kama silver grayish. Hizo pia ni neutral color ambazo pia zinaweza zikaendana na vitu vingi sana na zinapendeza pia ndani ya nyumba yako. Mfano labda kama mteja ana makochi ya brown, mara nyingi naweza nikamshauri akaweka pazia ya beige. Beige na brown zinaendana sana. Hata beige na off white au creamish kama hizi light pia zinaendana sana. Na pia kama ukuta wako ni dark, unatakiwa uweke pazia ambazo ni light ili ziweze kuleta mwanga zaidi ndani ya nyumba yako. Lakini utakuta ukuta ni dark, mteja pia ameweka pazia ambayo pia ni dark, yani nyumba yako inakuwa haionyeshi mvuto. Na sometimes unaweza kuwa na vitu vya gharama lakini havivutii kwa sababu hujaweza kublend zile colors vizuri.
ndio nimeshanunua vitu vyangu, nimeshaweka. Kwa hiyo sasa nataka mapazia, si ndio? Mapazia tutakayotengeneza kuna mengine, yani yapi ni sahihi? Yale ambao sio marefu sana au marefu sana au marefu yaliyopinda.
Kwanza, kitu cha kwanza, usinunue pazia bila vipimo. Mfano kama mimi huwa simuuzii mteja pazia bila vipimo. Na kuna wateja wengine huwa ni wagumu kuelewa, anakuambia mimi nikienda tu dukani, mimi lakini sinaona tu madirishani yana kama pazia matatu, mawili mazito na nyepesi moja. Kuna mteja mwingine anakuwa haelewi, anakwambia mimi ninahitaji pazia, na mwingine anaweza aka screenshot hata picha yangu akaniambia mimi dirisha yangu ni kama hili, nataka pazia likae kama hili. Mimi namwambia nahitaji vipimo, lakini anakuwa ni haelewi how. Namwambia madirisha huwa hayafanani, hata nyumba pia hazifanani. Kwa hiyo lazima upime nyumba yako urefu na upana. Ukishafanya hivyo ndio tunaweza tuka customize pazia zuri sana kulingana na vipimo vya nyumba yako. Mfano kama hili pazia letu ukiliangalia lilivyokaa, yani linatakiwa likae hivyo mpaka hapo chini leo unavyoliona, halijalala chini kwenye tiles, na pia pazia hili sio fupi maana halijahang. Yani pazia halitakiwi lilale chini na halitakiwi liwe juu ya skirting. Linatakiwa likae kama hapo unavyoona kwenye hili dirisha letu, ndio pazia linapendeza. Na hata katika usafi marinda yanajipanga vizuri, hata kama una deki sio rahisi kuchafua pazia kwa chini. Kwa hiyo pazia mara nyingi zinaenda sana kwa vipimo. Ila ukikuta pazia liko juu, yani jua hilo pazia sio size ya hilo dirisha. Na pia hata kwa upana pia ukitaka pazia lipendeze unatakiwa uweke mita nyingi, ambazo pia mita nyingi ni gharama, lakini ukitaka kitu kizuri yani unagharamika tu na dirisha yako linapendeza kama hili dirisha unavyoliona. Mita hizi zilizoingia hapo ni mita nyingi, ni mita 10 kwa dirisha moja. Ambapo kuna mtu mwingine ukimwambia dirisha yako tuweka mita 10 anashtuka, mita 10? Haiwezekani, mita 10 ni nyingi sana.
Nyumba nzima hiyo.
Ndio, lakini ukishaliweka dirishani yani halionekani kihivyo na linapendeza. Yani ukifunga pazia marinda yawepo, kilifungua still yaonekani, kwa sababu pazia sasa hivi ni urembo. Kwa zamani tulikuwa tunaweka tu mapazia ili mradi tufunike, lakini kwa sasa hivi pia pazia ni urembo ndani ya nyumba yako.
Kwa maana hiyo tuwe na pazia lirefu ndo nashauri.
Pazia refu
Yale mimi naenda kule unapita labda mtu kapita zake huko kakutana na yale mapazia huko njiani, unajua yale beba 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 beba, si ndio?
ndio.
Kafika nyumbani kaweka pap, limefaa. Lile halifai ama kwa nini? Kwa nini yani? Au sisi ndio tunapenda mapazia marefu?
Hapana, yani kwa style pazia zinatakiwa ziendane usawa wa dirisha jinsi lilivyo. Yani linaanzia juu mpaka hapo kama unavyoliona.
Sio lazima lianzie juu liishie hapa mwisho wa dirisha hapa linapoishia.
Likikaa hivyo kwa kweli halipendezi. Alafu hizo ni zile old fashion. Zamani tulikuwa zamani pazia zilikuwa sio urembo, tulikuwa tunaweka, na ndio maana hata ulikuwa hauna haja ya kupima. Lakini sasa hivi pia kitu nilicho notice, watu wanajenga nyumba ndefu sana kiasi kwamba hata vitambaa vya pazia havitoshi huo urefu. Kwa hiyo kuna watu wana nyumba mpaka za 400 urefu, 350. Watu kama hao kuna namna tunafanya ili hilo pazia liweze kukaa hapo dirishani na linapendeza. Ambapo ukinunua ready made huwezi kupata pazia refu hivyo. Lazima tu litakuwa fupi kwenye nyumba yako. Hasa kwa hizi nyumba zinazojengwa sasa hivi ni ndefu sana.
Oh. Kwa maana hiyo vile vipazia vikimini, yani vile vimini vile, tuachane navyo.
Havipendezi hata tu ukiangalia kwa hii picha, nikikuonyesha picha hii na picha ya pazia ambayo ni kimini, wewe mwenyewe utaona kabisa hapa hapajapendeza, hapa pamependeza zaidi.
Tunarudi hapa, tumeshajifunza tuone jinsi ya kuweka pazia letu liguse ili lisishike kwenye sakafu na lisiwe juu ya skati, yani lakini liwe huko.
Iwe juu ya skati.
Vipimo lazima vizingatiwe.
Ndio.
Naona jikoni kwa kawaida kuna ni sehemu ya kupika, si ndio? Tunatumia kwa ajili ya kupika, kutunza vitu vyote vya jikoni. Lakini unakuta kuna jikoni tunaweka mapazia. Wengine wanaweka mapazia kitambaa, wengine wanaweka haya mapazia mimi naita ofisini. Sasa hapo tunafanyaje? Tuendelee na mapazia ya kitambaa, tuendelee na mapazia ya ofisi, ama tusiweke kabisa joto kubwa huko jikoni? Wapi tunakosea, wapi tunafanya sahihi?
Kwa upande wangu mimi kwa jikoni naona ukiweka pazia ya kitambaa ni sawa, ukiweka blinds pia ni sawa, lakini hapo sasa inategemea na mteja, mteja anapenda nini. Mimi binafsi naona blind zinanivutia zaidi kwa sababu ni simple, yani hata kuzimaintain ni rahisi zaidi. Na kuhusiana na joto sio kweli, kwa sababu unaweza ukaifungua ambapo upepo unakuwa tu unaingia ndani kama kawaida. Lakini pia blind zinafanya jiko lako linaonekana nadhifu zaidi, alafu ni simple. Yani hata kuzimaintain tofauti na kitambaa. Kitambaa unaweza kuwa una wadada wengine ambao yani ni careless, mara wamechafua, anaosha vyombo, mara baadaye yani ya kufuta mikono yake anafutia kwenye pazia, au saa zingine amelimwagia maji mauchafu. Kwa hiyo hata kusafisha kwake kunakuwa ni kugumu kidogo. Lakini blind unafuta tu, yani hata kama umemwaga maji hapo unafuta tu, panaonekana pasafi na mtu hawezi kujua kama hapa palichafuka, hapa palikuwa hivi, hapana. Ila blind zinavutia zaidi kwa kweli.
Matunzo ya hizo na matunzo ya hizi za kitambaa. Sasa unasema hapo unafuta tu na maji kidogo, yani ile vuta rudisha, vuta rudisha kwenye utunzaji.
Yes.
Ipi ambayo kiuhalisia? Maana hapa Eva tuzungumze na mtu yani ile kiukweli ukweli kabisa, hata yule mwenye ndio kwanza anaanza mambo haya sasa, na yeye anataka usmart nini, apate kuelewa na kujifunza ile kiuhalisia kabisa, ipi matunzo yake ni rahisi na ipi matunzo yake inabidi kidogo uongeze nani, uongeze umakini.
Okay. Blinds zinatofautiana. Kuna Venetian blind ambazo ndo wateja wangu wengi nawawekea. Venetian blind of course ni delicate, lakini naona wateja wengi pia wanazipenda kwa sababu pia bei yake sio ghali sana. Ila kuna wooden blind ambayo ndo the best. Wooden ni ngumu sana sana, sio delicate. Yaani hata kama una watoto watundu, sijui pandisha shusha, yani sio kitu cha kuharibika kwa kweli. Kwa zile kuzimaintain ni rahisi zaidi, sema tu kosti yake ni ghali sana. Kwa mtu ambaye anaona labda ana watu ambao ni careless, hawawezi kutunza zile Venetian za kawaida, ni beta akaweka tu ya kitambaa. Ya kitambaa yenyewe kuharibika sio rahisi sana sana, ni hivyo tu, inachafuka kila saa, dada mara sijui amefanyaje. Kwa hiyo itabidi wewe unatoa kila wakati, kila wakati unafua, ikikauka unairudisha. Ila kama unajiweza, unaweza ukaweka hiyo wooden blind. Wooden blind is the best.
Inaingia maji, tunasugua na mabrashi na sabuni.
Yaani unasafisha na sabuni faster inatoka, na yenyewe kwa sababu ni nzito, yani sio delicate. Unaipandisha, unaishusha kawaida tu, yani ni nzuri zaidi.
Kwa hiyo hapa tunamshaurije mtu? Kwa hiyo kama ana uwezo ndo aweke hiyo, na akiweka wooden maana yake inabidi atoe kabisa ile roll yake kule, curtain roll yake itoe ili iwekwe hiyo nyingine.
Aweke wooden. Yes. Ehe.
Sasa mimi nilishajipinda nikaweka curtain roll zangu hizo za kawaida huko juu. Unaniambia tena hapo tuingie gharama nyingine ya kwenda kuweka hiyo ikiwa iko imekamilika.
Ile wooden, hizi blinds zinakuwa kabisa zina bomba zake, kwa hiyo zenyewe hazihitaji kuwa unaweka bomba nyingine. Na pia kama mteja alishaweka ile bomba pale, mwingine from my experience, wateja wangu mwingine anasema toa kabisa hilo bomba, Mwingine anasema liache tu hapo hilo bomba, kuna wakati nitatamani kuweka pazia kawaida. Kwa hiyo hata likibaki pale juu sio vibaya sana. Kwa hiyo hapo inategemea tu na mteja.
Ni vibaya ila sio vibaya sana.
Yaani inakuwa haipendezi kivile kwa sababu kunakuwa na bomba alafu kunakuwa kuna blind. Yaani ilitakiwa ile bomba isiwepo ili iwepo show ya blind tu. Lakini sasa ukikutana na mteja mwingine hataki bomba yake itoke, inabidi tu iache. Haidhuru chochote. Sema tu kwa urembo ndio itaonekana haiko vizuri.
Ulishawahi kukutana na changamoto yoyote wakati unaenda kutengeneza au kuweka pazia ukakuta kwamba vipimo, okay, umeenda kupima lakini mwisho wa siku umeenda kuweka pazia lako kule, je, kutana na changamoto ambapo mteja anakwambia hili labda limekuwa refu sana au limekuwa kubwa sana?
Kwa pazia of course una changamoto, hasa hizi zenye madirisha marefu sana. Yani zinahitaji umakini sana kwenye kushona. Kwa sababu ni pazia unazigeuza, yani kitambaa unakiweka kwenye fomu ambayo sio, haikutakiwa kukaa hivyo, ila kwa sababu dirisha ni refu hauna jinsi, lazima ufanye hivyo. Kwa hiyo sometimes unaweza ukakuta pazia labda limekuwa refu kidogo. Hiyo waga inakuwa sio shida sana, maana tunaweza tukaja tukarekebisha. Changamoto itakuwepo iwapo kama lile pazia ni fupi. Ila bahati nzuri ni kwamba mimi mara nyingi huwa sikati kabisa pazia chini. Kwa hiyo hata ikitokea changamoto pazia limekuwa fupi sio shida, kwa sababu tunafumua tu chini tunapinda. Changamoto kubwa labda ninayoipata ni labda kama mteja mwenyewe ndo amepima akanipa vipimo. Hapo ndo waga kuna changamoto sana, kwa sababu unakuta mwingine hajui kupima vizuri, amekuletea vipimo umeshona. Kama kuna mteja mmoja aliwahi kunileteaga vipimo vyake muda kidogo, akaniambia mapazia yake ni 270. Ilikuwa nyumba nzima. Tukamshonea hivyo, kuja kwenda kuweka ile nyumba sio 300, sio 270. Ile nyumba ni 320. Just imagine. Yaani nilivyoweka zile pazia zilikuwa zinafika hapa hapa nusu. Nikasema yani hizi pazia siwezi kuziacha na siwezi kukaa hizi. Ila pia hakunilaumu mimi kwa sababu mimi sikwenda kupima, alinipa vipimo mwenyewe. Kwa hiyo hiyo haikuwa shida kwangu. Nilimueleza tu nini tunaweza tukakifanya, tukarudi na zile pazia, tukazifanyia marekebisho, zikawa ndefu na tukarudisha, tukaziweka zikakaa tu vizuri. Kwa hiyo ndo maana mimi mara nyingi hata mteja huwa akinipa vipimo nikiwa na wasiwasi namuuliza, una uhakika na hivi vipimo vyako? Yaani namuuliza ili baadaye isije ikatokea changamoto afu akanilaumu. Kwa hiyo akinipa vipimo namuuliza, are you sure na hivi vipimo vyako? Mwingine hajui vipimo ila tu anakuambia dirisha yangu ni mita 3 urefu. Kwa hiyo mimi mara nyingi huwa nawaambia wateja, unajua hata kitambaa cha pazia hakifiki mita 3. Kwa hiyo una uhakika na hichi kipimo? Umeona? Mwingine anasema pazia zangu ziko tu kawaida lakini urefu ni 300. Basi mimi namwambia hilo pazia lako, dirisha yako litakuwa halifiki 300. Beta ukapima kwa uhakika zaidi.
Hapo ndo unapata pazia ambalo vipimo havijakamilika. Lingine kimini, lingine ndio thirikota, limebakiwa robo ili limalizike huko chini, tumalize tukamilishe. Ni upimaji sahihi ni upi? Maanake sehemu nyingine nadhani mimi naishi mkoani huko, hapa tunatazamwa na watu wengi, watu wengine wako mikoa ya mbali huko, lakini nadhani kazi yao pia unatamani kufanya nao. Mpe maelekezo kipimo sahihi akitaka kupima dirisha lake. Tunaanzia wapi kipimo chetu? Tumuelekeze mtazamaji, kusiwe tena na mchanganyiko wa kimetokea kimini. Namsaidia hapa mtazamaji kwamba apime kuanzia wapi kipimo sahihi kabisa cha pazia kinatakiwa kiweje.
Unaangalia bomba lako lilipoanzia kwa juu, unapima kuanzia hapo juu mpaka chini hapo tai zinapoanzia. Yani hapo tai zinapoanza hapo.
Okay, ambapo ni kama mwisho wa skirting tuseme.
Sio juu ya skirting. Yani chini kabisa hapo, iguse hapo kwenye tiles. Kwa sababu pia ninavyokuwa ninatoboa pazia kule juu kama kuna kipande kinabaki kidogo. Kwa ndo maana nimesema iguse hapo kwenye tiles, ambapo mimi nikishaweka pazia zangu nikiweka bomba kama vile ndo litakaa style kama hivi, usawa kama hili lilivyokaa.
Cha kupinda. Kwa kama katakunjwa katakuwa ni kamkunjo kadogo sana
Inategemea sana na nyumba ya mtu. Kama nyumba yake ni ndefu sana, Kitambaa kinaweza mkunjo wake ukawa mdogo, ila kama nyumba yake sio ndefu sana, pindo litakuwa refu kwa nyuma.
urefu.
Na pia kama mteja hajaweka hata bomba.
Kwenye hapo hapo, kabla hajamalizia mteja, kabla hajaweka bomba, sehemu sahihi ya kuweka bomba ni ipi? Maana naona sehemu nyingine bomba zinawekwa dirisha hapa ndio limeishia ama ndio linaanza kwenda chini, si ndio?
Linaanza
Bomba zake ameweka hapa kwenye hili dirisha letu, au mwingine ameenda juu ya dirisha, yani kalivuka dirisha, zile bomba zimevuka dirisha, zimefungiwa hapa juu, afu dirisha liko hapa. Kwa hiyo sehemu sahihi ni ipi? Ni hapa ama tunaweza hata tukaenda huku juu, sehemu ya kuweka bomba sasa, ili pazia zetu zije.
Okay. Ukitaka pazia zako zipendeze, bomba lazima liwe juu ya dirisha. Usiweke bomba usawa wa dirisha, linakuwa halipendezi. Alafu mfano kama siku hizi unakuta nyumba nyingi zinavyojengwa kwenda juu ni ndefu sana. Yaani unakuta dirisha labda liko kama hapa, alafu juu ukuta kule ni mrefu sana. Kwa hiyo hilo bomba pia unatakiwa uangalie, yani ukadirie ukuta wako, urefu wa ukuta hadi kwenye dirisha, ndio uangalie bomba linakaje vizuri, unalipandisha juu pia kidogo. Kwa sababu bomba pia likihenga hapa katikati, afu juu ukuta ubaki mkubwa, yani nyumba yako inakuwa haipendezi, pia ni old fashion. Kwa hiyo inatakiwa kama ukuta wako ni mrefu kwenda juu pia upande juu zaidi. Lakini usiweke bomba usawa wa dirisha kabisa, hapana. Hata katika upana
Hebu wasisitize hiyo, maana yake ndo asilimia kubwa inawekwa pale.
yani hiyo changamoto, hiyo ni old fashion.
Kwa hiyo hiyo old fashion hiyo.
Na hata mimi huwa wateja wangu wengi najaribu kuwafundisha na kuwaelekeza jinsi pazia zinavyokaa. Na mimi pia unakuta ninapata wateja wengi, anakuja na picha yangu anasema nimependa ili pazia lako lilivyokaa, na mimi nataka nyumbani kwangu likae kama hivi hivi. Kwa hiyo namuelekeza, pima kuanzia hapo mpaka hapa. Na hata kwenye upana ni hivyo hivyo. Bomba linatakiwa liwe kubwa kuzidi dirisha, ndio linapendeza dirishani. Unaona kama hapa dirisha letu ni hapa, linaishia hapa, lakini unaona bomba letu limefika hapa. Umeona? Kiasi kwamba mimi nikiweka pazia dirisha linakuwa halionekani.
Inapitiliza.
Kwa hiyo pazia, dirisha linakuwa ndani ya pazia, na naona likikaa hivyo ndo linapendeza.
Kwa hapo hapo tumejifunza tena kitu kingine kwamba tukibaki hivyo na hiyo bomba letu kwenye mwanzo wa dirisha old fashion, tupandishe juu, tutengeneze, tuweke new fashion.
Yes. Yes, new fashion.
Kazi ipo hapo. Hivi tunazidi kuona vitu vizuri hapa mtazamaji, lakini pia tumejifunza kwenye kuchagua na rangi na kila kitu. Zaidi zaidi tukiachana na hizi curtains, ni kitu gani ambacho kingine unaweza ukanisaidia mimi? Nimekuita Eve, utakuja nyumbani kwangu, kitu ambacho haswa haswa utakuja unadili navyo wewe, labda tunaweza kuwa tunaongelea hapa pazia ambao ndio ilikuwa mada yetu ya leo, na watu wameweza kujifunza mambo mengi. Tunaondoka kwenye old fashion, tunakuja kwenye new fashion, tunaachana na mambo ya kuweka mabomba kwenye dirisha letu, tupandishe kidogo, tuweke mvuto kwenye dirisha. Nimekuita nyumbani, vitu ambavyo pia unavifanya ni vipi ukiachana na pazia? Kuna kitu kingine pia unafanya? Mtazamaji anatamani kujua.
Okay. Kwa sasa pia tunafanya decoration ndani ya nyumba. Yaani unaweza ukaniita nyumba yako ikiwa mpya haina kitu chochote. Mimi nitakushauri hapa tuweke furniture za aina gani ambazo zitapendeza kulingana na nyumba yako. Mapazia ndo kama hivi mlivyoona, na pia decoration, urembo wa ndani kama hivi unavyoona, kuna sofa, kuna frame za picha, kuna vioo, kuna maua, kuna decorations zingine ambazo siwezi kuzitaja majina, lakini ni vitu ambavyo vinasababisha nyumba yako ipendeze na ionekane ya kisasa na nadhifu zaidi. Kwa hiyo hivyo tuna deal navyo sisi kama Sleep Off Now. Na vile vile pia tuna deal na mashuka mazuri kwa ajili ya bedroom zenu. Tuna luxury beddings, kuna beddings za watoto wakubwa, kuna beddings za watoto wachanga kabisa wale newborn, na zenyewe pia tunatengeneza kwa oda, na kuna zingine ambazo tunatengeneza kwa kuandika majina ya watoto.
Kwa hiyo hapo utataka ukaenda ukatununulishe makochi ukija kunitembelea. Sasa mama, makochi toa, hii taa yako toa, tunaenda ukatafuta taa nyingine yenye farasi anakimbia na nini.
Ni elimu nzuri sana tumejifunza. Mimi nikushukuru sana Eva, asante sana, na mtazamaji bila shaka atakuwa amejifunza vitu vingi kutoka kwako. Hongera sana, tunashukuru Art and Lifestyle tumeweza kuwa na wewe, tumeweza kuona jinsi gani ambavyo watu wanaweza kuweka pazia zao na zikawa zenye mvuto na zenye uhakika kabisa, ukiingia kwamba pale yes, pamekaa sawa, panaeleweka, pamekaa ki new fashion na sio ki old fashion. Naondoka nayo hiyo. Mpaka hapa mtazamaji wa ITV, mpenzi wa kipindi kizuri cha Art and Lifestyle, tumefika mwisho wa kipindi hiki ambapo nilikuwa na Eva ambaye yeye ni mtaalamu wa mapazia na mavitu mengi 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 ameweza kukuambia hapa, lakini leo mada kubwa tulikuwa tunaangalia mapazia. Basi tuweke vipi mapazia yakae vipi kwenye nyumba zetu. Tumejifunza wale wa mapazia vimini, mmeambiwa hapa habari yenu, na wale wa thirikota na wale wenye marefu, wote hapa tumepewa habari zetu. Cha msingi na muhimu sana ni wewe kuzingatia vitu vizuri. Kama unapenda vitu vizuri, Eva amesema lazima ukubali kugharamika. Hakuna kitu kizuri ambacho kinaenda kirahisi rahisi tu bila gharama. Jifunze kugharamika upate vitu vizuri sana. Naitwa Neema Kibanda na kushukuru kwa kuichagua ITV Superbrand. Asante kwa kuangalia Art and Lifestyle. Nikutakia utazamaji mwema vipindi vyetu vingine vinavyoendelea hapa ITV, na usio unakosa kipindi hiki cha Art and Lifestyle. Kwa heri kwa sasa.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.